Huyu mgombea urais Mheshimiwa Tundu Lissu afahamu Watanzania waliopo sasa sio Watanzania wa karne iliyopita, ni Watanzania wanaojua na kufahamu nini wanahitaji katika nchi yao, lakini pia wanafahamu ni kiongozi gani wanamhitaji katika nchi yao. Sio kiongozi ambaye anakuja kuwadanganya na kuwaeleza mambo aliyotumwa na watu. Hakuna asiyefahamu kwamba Tundu Lissu kuna watu ambao yeye anawatumikia na ndio waliomwagiza. Haya yote anayoyafanya, sisi nchi yetu tutamchagua mtu ambaye yupo kwa ajili ya nchi yetu, yule ambaye Watanzania wanaweza kumwagiza. Hivi kitu kimoja tu, sisi tuna rais ambaye kwa miaka 5 hajakwenda bara la Ulaya, hajakwenda Amerika, hata nchi za Afrika limezunguka, hizi ziko ndani ya maziwa makuu tu na nchi za Afrika Mashariki. Hajatoka kwa sababu amekuwa akishughulika na shughuli zinazohusu wananchi wanyonge wa taifa hili la Tanzania. Huyu ambaye leo yeye anasema anaweza, ni rais ambaye anaweza kudanganya umma kwenye miradi. Mimi nafikiri kwamba afike mahali awaombe radhi wa Tanzania. Tunamheshimu Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Amekaa ndani ya miaka 5 ndani ya hii serikali, ndani ya hii nchi, bila kutoka nje ya nchi, kwenda Ulaya huko ambako yeye ameenda kukaa huko, kwenda kutafuta fedha, sijui kutafuta mambo gani. Amekaa ndani ya nchi akisikiliza kero na shida za wananchi, yeye akiwahudumia wananchi hapa Tanzania. Unataka rais wa namna gani? Watanzania wanajua wanamhitaji rais wa namna gani. Wanajua rais wao mpendwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli ni rais anayestahili kuongezwa miaka 5, ni rais ambaye yuko tayari kujitoa mhanga, ni rais ambaye katika kipindi chote hiki ameugua, amekwenda kwenye hospitali zetu hizi hizi, na ndiye yeye ambaye anahamasisha kwamba lazima hospitali zetu ziwe na vifaa ambavyo watu wanaweza kutibiwa. Na tumeona wakati wa corona watu wengi wamefaidika na huduma na vifaa vilivyowekwa katika hospitali zetu zilizoko katika nchi yetu ya Tanzania. Sasa huyu ni rais mzalendo. Unataka rais wa namna gani? Rais ambaye amejitoa, yuko tayari kwa ajili ya nchi yake. Leo unamfananisha rais kwamba yeye anaweza kuliibia taifa hili, yeye ambaye ameokoa mamilioni ya fedha. Unazungumza juu ya mishahara. Kuna nchi katika kipindi hiki cha corona kimepunguza watumishi wa serikali. Nchi nyingi tu kimepunguza watumishi wa serikali. Yeye ameweza kulipa watumishi wa serikali mishahara, madaktari, walimu bila kuacha hata siku moja. Hivi katika kipindi hiki cha corona ambako hakuna biashara yoyote inayoendelea, walipa kodi wamepunguza kulipa kodi, si kwa sababu ya serikali, wamepunguza kulipa kodi kwa sababu hakuna biashara. Na hili swala halipo katika nchi yetu ya Tanzania tu, ni nchi hata zilizo ndani ya Afrika Mashariki, bara la Afrika, Amerika na Ulaya, wameshindwa kabisa kuongeza mishahara. Matokeo yake baadhi ya posho na baadhi ya watumishi wamepunguzwa katika kazi zao, katika nafasi zao. Sasa leo unamlaumu rais kwamba hakuongeza mishahara. Ataongeza mishahara katika kipindi kama hiki cha corona? Anaongezaje mishahara? Lakini ameweza kusustain kuhakikisha kwamba kila mfanyakazi yule aliyekuwepo analipwa. Lakini ndani ya kipindi cha corona wameajiriwa madaktari zaidi ya 1000. Sasa hii ni nchi ya kizalendo. Hii sio nchi tena ya wizi wizi, nchi ya rushwa, nchi iliyojaa udanganyifu, ujanja ujanja. Kwa hiyo namuasa mgombea urais wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema awe mkweli. Yeye mwenyewe ampigie kura Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa sababu anastahili na ndiye rais wananchi wanamtaka katika taifa letu la Tanzania. Lakini pia kazungumza juu ya uwanja wa ndege wa Chato. Unajua kuna vitu vingine vinachekesha sana. Yaani mpaka nikacheka. Terminal 1 ilijengwa na wakoloni. Hivi wapi kulikuwa na watu wengi? Kule Airwing, Ukonga na pale Msimbazi Kariakoo. Wapi kulikuwa na watu wengi? Hivi kwa nini mkoloni hakuweza kujenga kiwanja cha ndege pale Terminal 1 pale Msimbazi pale au Kariakoo, akaenda kujenga kule Airwing? Kwa nini? Hivi kiwanja chetu cha Kia hivi pale Usa au hapa nani Sombetini au hapa nani Philips au Mianzini? Wapi kuna watu wengi kati ya Kia na Mianzini? Kwa nini wasiweke Mianzini kisingekaa airport pale, baadaye wakapeleka airport Kia? Unajua kuna vitu vya kuchekesha. Nenda Mbeya, Songwe hakuna watu Songwe. Uwanja ule mkubwa wa Songwe wa Mbeya Airport. Hakuna watu. Hivi Mwanjelwa na Mwanjelwa ambako ndio kuna watu wengi. Kwa nini wasingeweka airport pale wakaenda kujenga? Unajua kuna vitu vya kufikiri vidogo tu, yani darasa la pili. Yani unahitaji kwenda darasa la 4 la 5. Hivi pale Msalato wameenda kuweka uwanja Msalato, uwanja mkubwa pale Dodoma. Kwa nini wasipeleke pale tunakulaga kuku pale? Wanaita sijui kwa nani pale wanakula kuku pale. Pale Dodoma. Hivi mwanasheria akasoma shule gani? Yaani mimi nashindwa kuelewa. Hivi alisoma tu afa akaruka. Yaani haelewi. Unajua unaweza ukawa mtaalamu wa fani fulani, lakini pia ukawa na ibia ukajua mambo fulani. Uwanja wa ndege una factor. Kuna sifa za kuweka uwanja wa ndege mahali. Ukiacha moja ya sifa kwamba unahitaji eneo kubwa, eneo lisiloweza kuwabugudhi watu, eneo ambalo huhitaji kulipa watu fidia. Hivi aangalie kwanza Chato ilipo. Yaani ametamka sifa zinazostahili uwanja wa ndege wa Chato kuwepo pale. Kutoka Mwanza mpaka Chato, mpaka Chato ni karibu kilomita 320 mpaka 350. Na kutoka pale mpaka uende mji mkuu wa mkoa wa Geita, ni kilomita zaidi ya 700 kutokea Mwanza, lakini kutokea Chato ni kilomita karibu 250 mpaka 300. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba pale ni katikati, patatoa huduma kwa mkoa mzima. Sasa yeye anataka eti uwanja wa ndege ukakae kwenye hivi jamani, huyu ndio mgombea urais wa Chadema. Inashangaza sana. Yaani kama mambo madogo kama hayo ambayo mtu ambaye hata hajaenda shule anaweza kufikiri. Hivi mtu kama huyu ni jambo ambalo kwa kweli linanishangaza. Unataka uwanja wa ndege ujengwe, alafu iende kalipe, sijui ianze kulipa fidia, iondoe watu kwenye masoko, iondoe watu yani serikali iingie kwanza kuwalipa watu fidia kwa sababu ya kuweka uwanja wa ndege, wakati tuna eneo kubwa tu linalotosheleza. Na kwa nini uwanja wa ndege usumbue watu? Na moja ya sifa ya viwanja vya ndege ni kukaa mahali penye eneo kubwa ambapo hapatabugudhi watu wengine. Ndio sifa. Kwa hiyo Chato ina sifa ya kuwa na uwanja wa ndege. Kwanza iko katikati na itatoa huduma kwa watu wanaotokea Mwanza na kwa watu wanaotokea Kagera mpaka Bukoba. Ule ni uwanja wa kimataifa kama vilivyo viwanja vingine. Sasa yeye anataka uwanja ujengwe sokoni au ujengwe kwenye supermarket. Hii ni jambo la kushangaza. Huyu ndio mgombea urais wa Chadema. Yaani inashindwa kuelewa. Na watu ambao akili zao sio timamu wanashangilia vitu kama hivi. Kwa hiyo ni jambo ambalo linasikitisha mimi kwamba tunaweza kuwa na mgombea urais kama huyo, kwa sababu katika nchi yetu ya Tanzania tusingetegemea kuwa na mtu ambaye hana uwezo wa kufikiri au hana uwezo wa kujua mambo madogo kama hayo.